Bwana asifiwe. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa nchi, na vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Bwana asifiwe sana. Mungu mwenyewe ameona kwamba nuru ni njema. Bwana asifiwe sana. Nuru inapendeza. Nuru inafukuza giza. Bwana asifiwe. Maisha yako lazima yawe ya nuru, yawapendeze wengine, yawavutie wengine. Bwana asifiwe. Fungua Samueli wa pili. Samueli wa pili sura yake ya 22 na mstari wake wa 29. Biblia inasema, kwa kuwa wewe u taa yangu, e Bwana, na Bwana ataniangazia giza langu. Maana kwa msaada wako nitarudisha jeshi, kwa maana kwa Mungu wangu. Namba mfano unafuatia pale.
Anasema mstari wa 29, kwa kuwa wewe u taa yangu, e Bwana, na Bwana ataniangazia giza langu. Maana kwa msaada wako nafuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta.
Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa kuwa wewe Bwana u taa yangu, kwa msaada wako nafuatia jeshi. Bwana asifiwe sana. Na kwa msaada wa Mungu anasema nitaruka ukuta. Kuna kuta nyingine hauwezi kuziruka bila taa ya Bwana. Taa ya Bwana ikimulika ukifika mahali penye ukuta wa kiroho, lazima utaenda ng'ambo ya pili. Kama huna taa ya Bwana utajikwaa, utaanguka, na ndio mwisho wa maisha yako ya kiroho. Atukuzwe Bwana kwa sababu taa ya Mungu ipo, ambayo ni neno la Bwana. Ukitembea neno la Bwana, sasa neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Bwana asifiwe. Kuna kuta nyingine za kiroho hautaweza kuziruka kama hauna taa ya Bwana. Ndio maana Mkristo usije kanisani kwa ajili ya kupokea vitu na mahitaji ya mwilini. Hivyo ni sawa, lakini zaidi sana njoo jifunze maneno ya Mungu. Bwana asifiwe. Kuna vitu hautaviweza kwa pesa. Kuna vitu hautaviweza kwa jina lako kubwa. Kuna vitu utaviweza taa ya Mungu ikimulika tu, viwango vinapanda. Unavuka ukuta wa kwanza, unavuka na wa pili, unavuka na wa tatu, unavuka na wa nne, unavuka na wa tano, unavuka mpaka wa saba. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Halafu unafika mbele, unaangalia nyuma, unasema jamani, hivi kweli mimi ndio nilipanda pale? Yaani jaribu kweli mimi niliruka pale nikapita? Ni wewe. Kwa nini? Taa ya Mungu ilikuwa inawaka kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Ayubu sura yake ya 18 mstari wake ni wa 5. Ayubu 18 mstari wa 5 inasema kwamba naam, mwanga wa ovu utazimika, wala mwali wa moto wake hautang'aa. Mwanga wa hemani mwake utakuwa giza. Mwanga wa waovu utazimika. Ukiwa mtu mwovu, taa yako inazimika. Na anayezima si jirani yako, si adui yako, sio pepo. Anayezima ni wewe mwenyewe. Taa ya waovu itazimika. Unashangaa kila ambacho unakiwaza moyoni ukifanye kitu kizuri hakifanikiwi. Taa ikitaka kuangaza tu inazimika. Ukitaka kuchipua mahali unazimika. Umeanza genge limezimika. Umenunua nyanya zimeoza.
Umepika chipsi, hakuna wateja, unakula mwenyewe. Mpaka inafika wakati unachukua vyakula unarudisha nyumbani. Hotelini haviliki, hakuna wateja. Ili taa yako isizimike, kuwa mkamilifu na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuwa mkamilifu na Mungu. Maisha binafsi na mtu na Mungu yanaleta taa na mwanga mkubwa kwenye maisha ya mtu. Bwana asifiwe. Hata mtu, hata watu, hata pepo, hata majini yajaribu kuzima taa ya mwenye haki, haitazimika. Nasema taa ya mwenye haki haitazimika. Wajapo kuja watu maelfu maelfu kuizima, haitazimika. Maana mwanzilishi wa taa hiyo, rasete makatabaka yabaka, anaitwa Alfa na Omega. Bwana asifiwe.